Ukimwambia tu unamuita hivyo, ati hivyo tu anaitwa, hawezi kuja. Sandra aende kwa huyo mama, aende ambie baba yake, unajua mama ni mgonjwa na siku 3 hajatoka kwa kitanda, atakuja.
Dadako nakuja, ndio dadako.
Nimefurahi. I missed you for sure. How are you? How are you?
Hararaya Lokoboko. Maasai Lenana hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kukamatana kwa channel ya Maasai jamani, make sure kwamba umedunga kengele pale, dunga kengele, share na watu moja mbili tatu pale, alafu make sure kwamba umeacha comment. Vile mnavyomiona hivi leo, juzi nilikuwa na Miana. Juzi nilikuwa na Miana hapo na mliona venye walivurugana na mama, na nikasema wacha nikuje niongeleshe mama juu nimeongelesha Miana, alikuwa amesema anataka kwenda kwa polisi pale, na nikasema unajua mambo ya familia ni ngumu. Mambo ya familia saa zingine kama hamwezi kaa kidete kwa kweli, mambo ya familia ni ngumu sana. So mimi sikuwa nataka hii mambo ifike mahali Miana anataka kuifikisha, na nikasema kwamba wacha nikuje nizungumze na mama, sababu niliona mama ile siku ameamka mara moja akakasirika. Oh, Miana naye akakasirika, akatoka akaenda, nikamfuata nikamuongelesha. Sasa ndio nataka nizungumze na mama niseme la ni tujue kwamba labda mpango wake na Miana ni gani. Mama, habari ya asubuhi.
Mzuri Maasai.
Mimi nimefurahi. Unajua leo nimekuja bila kukwambia. Nimekuja bila kukwambia, nikasema mimi nataka usikuje ukasema labda siku moja Maasai alikuja karibu watoto wangu, alikuja karibu familia. Na nikasema wacha nikuje, at least nazungumza na wewe labda tangu tuachana hiyo siku, mmezungumza na Miana ama bado?
Sasa wewe Maasai, wewe ulienda na huyo msichana, mi naona kama wewe ndio unataka kuharibu boma yangu. Wewe niambie ni nini unataka kwangu?
Kusema tu kweli, kama ningekuwa ni mtu wa kuharibu boma singerudi hapa leo. Tuambiane tu kweli, kama ningekuwa ati mtu niko na nia ya kuharibu boma, hata mimi sikusema ukweli, mimi singekuja pande hii. Ni ile tu wakati mara ya kwanza venye Miana alinitafuta kwa mtandao pale, akaniambia oh, nakuonanga kwa channel ya Lepin, nakuonanga kwa channel ya Lamonike mtu mbadi, nakuonanga kwa channel ya mimi niko mahali pengi, na akasema kulingana venye naonanga mkisaidia watu, mnakuja kuchukua watu pale airport, na akaniambia pia mimi nataka siku moja nakuja pia ukuje unichukue nipeleke wapi? Unipeleke nyumbani. Na mimi ni yangu ya kukuja hapa, mimi hata sikuwa najua labda Miana amenitia nini. Sasa unajua vile nilikuja, oh, ile siku ya kwanza mlifurahi pamoja, mkahakiana pale. Sasa nashangaa tena masiku zinaendelea kuenda, mnaenda tena kuchanganya maneno, oh, mara pesa, mara sijui shamba. Unaona? Sasa tuliweza kuzungumza na Miana siku ile venye alienda, akasema yeye lazima aende kwa polisi. Sasa wewe kulingana, wewe ni mzazi, wewe ndio unafaa utengeneze familia. Wewe uko na msingi gani kwa Miana jamani?
Sasa unajua mi najua hawa wasichana wadogo nataka nimpeleke polepole. Unajua ile pesa iko kwa pekale kwa bank ni pesa mingi, na mimi sitaki afurahia aende tu achukue pesa aanze kufanya fanya hivi.
Yeah.
Nataka ajipange na hiyo pesa iko kwa bank.
Sasa ndio maanza kuzungumza kama mama.
Sasa najua na ni vizuri kuangalia mtoto ujue amefika wapi.
Yeah.
Sasa hii maneno ya kwenda kwa polisi ndio imenistua. Na nilikuwa nafikiri huyu msichana wangu amekomaa mahali anaweza maneno yake si lazima kwa polisi.
Sasa unajua ile mali ilifika mpaka Miana akaamua kwenda kwa polisi. Labda anaona kulingana kufili yake, anafili ni kama kuna mali unamdanganya. Ndio maana akasema labda akienda kwa polisi anaweza pata pesa yake. Sababu mara unamwambia mara pesa ulitumia. Sasa unajua sasa mimi sikuwa najua, yeye hakuwa anajua kama unafanya nini, unampima. Unaona? Sasa yeye akaona kulingana venye mambo yanaenda, akaona ni kama asipoenda kwa polisi pesa yake itapotea, shamba yake itapotea. Sasa for example sasa yeye amekuja. So mweke tu wazi basi umwambie vile mambo iko, sababu kulingana vile mwenyewe umempima, unaona labda uko tayari kumwambia ukweli.
Sasa mimi niko tayari kumwambia ukweli. Ile maneno najua pengine inaweza leta shida na ni shida tu kidogo. Ni hii maneno ya shamba. Kwa sababu ulisikia nikisema. Sema ukweli, tulienda tukaona shamba na ni eka 7. Na hiyo shamba nakwambia iko pahali pazuri kwa barabara hivi.
Ni vile tu mwenye shamba alikufa. Lakini unajua kulikuwa na ile makaratasi tulikuwa tumeandika. Na ile siku tulikuwa tunanunua, huyo bibi yake alikuwa na kijana yake mwingine alikuwa. So kulikuwa na watu waliona. Si unajua hapo nao sasa unasikia ni watu kama watano. Kweli watu watano hata kama mzee alikufa wanaweza sema uongo.
Hawezi sema uongo ya kweli.
Na lawyer ako na hizo makaratasi. Na hii pesa ni kidogo tu haiko. Pesa mingi iko kwa bank. Lakini wacha Miano kwanza atulie. Sasa we ukiona Miano mwambie tu atulie.
Juu hata mimi nikizungumza na ile siku wakati alitoka hapa akakoja kama na hasira akagonganisha geti pale akatoka, nikamfuata nikamwongelesha na nikamwambia Miano, unajua hii ni familia na wewe ndio first born kwa hii boma, na unajua wakati unaleta mchanganyiko pale, oh, peleka mama polepole, labda mama kuna kitu hataki kukwambia mapema na si lazima uende mwende sijui umalizane kwa polisi. Sababu nikamwambia unajua kwa polisi, mimi najua mambo na polisi. Polisi hata ukipeleka mtoto wako kwa polisi ama mamako ama nani, hawezi toka bila shilingi. Polisi wakati umeingiza mtu kwa seli pale, lazima wakati anatoka pale lazima kuna pesa lazima utaacha pale. Unaona? Na isitoshe utakuwa umejishusha heshima kama kifamilia. Na nikamwambia kwamba jamani, nikamwambia enda patia mama last chance. Nikamwambia enda kuzungumza na mama for the last talk. Alafu kuanzia pale basi mimi ndio sasa tutaelewana tujue tunafanya nini. Unaona? Ndio nikamwambia kwamba sasa alikuwa aende. Sasa siwezi jua kama venye tuliachana na yeye kama alienda kwa polisi ama hakuenda. Ndio maana nikasema acha leo nikuje nikupigie tupige story labda. Hata nilikuwa nafikiri labda nitakupata na Miana, lakini nimefika nikapata Miana hayuko. Lakini mi nafikiria kwamba sasa hivi ushamupima. Mi nafikiria kwamba unaweza ukakaa naye ukasema mkae naye chini mzungumze, useme msichana wangu, mimi nilikuwa najaribu kufanya maneno kubalance maneno namna hii namna hii, lakini sasa kila kitu iko sawa. Alikisa hapa atakuelewa.
Nitaongea na yeye lakini kwa sababu wewe unasema wewe ni rafiki yake, mwambie mama kwanza apelekagwi polisi. Na unajua sasa akianza maneno ya kupeleka mama polisi, pengine hata tuseme wachana na polisi. Polisi unajua ni hapa tu. Na nikikufa leo atasikia aje? Atabaki na mama mwingine wapi? Atatoa mama mwingine wapi?
Ndio maana mimi najua mama ananga spare.
Mwambie tu mama, mama tu ni mama. Na hata mama akikosea ni mama tu. Na unajua pengine ile pesa kidogo atakosa. Isikuwe maneno mingi. Lakini pesa yake iko, shamba iko, lawyer ako na zile makaratasi.
Sawa sawa, haina shida. Mimi ndaweza kuzungumza na Miana na sijui kama tangu hiyo siku umezungumza na Miana kweli ama
Miana saa hii hataki kuzungumza na mimi. Namuona na dada yake wana shida wakiongea. Akiniona ananiangalia tu ananyamaza. Sasa nimejaribu kumuongelesha. Hata juzi, jana nikamuita nikamwambia kuja mama yangu twende unipeleke mahali soko, akakataa.
Hapa sasa na labda tu kuuliza swali tu, just a simple question. Baba anajua hii mambo inaendelea? Baba sijui kama baba anajua hii story venye inaendelea ama hajui.
Sasa baba, najua wakati wazee hawakai kwa boma inakuwa shida. Najua baba, ulisikia nikisema. Na ni vile sitaki kusema hawa wasichana wakiwa.
Uliniambia
Najua mzee kwa miezi 3 hajaonekana kwa boma. Kale kasichana kadogo kalimchukua. Hata ni shamba walikuwa wanataka kuuza. Na mimi nikaona ndio nikapeleka hizo makaratasi zote kwa lawyer. Sababu mzee miezi 3 hivi hajaonekana kwa boma. Kwa kale kasichana, kwa kale kasichana. Na sasa kwanza nimesikia akionekana huko kwa plot, anasema anataka kuuza shamba. Sasa sijui nitamtafuta wapi nimwambie.
Mi napendelea kwamba unajua, kama labda unaona kuongelesha Miana labda inaweza kuwa una uzito kidogo. Mi nafikiria kwamba hata kama baba ni mbaya, lakini unajua bado ni baba ya Miana. Unaona? Sasa mi nafikiria kwamba tunaweza tenga muda.
Na sasa vile utafanya, unaona huyu Sadira. Sadira anaendaga kwa huyo mama. Sababu Sadira unajua hatakagi kukaa bila kuona baba yake. Sasa utaambia huyu Sadira Aende kwa baba yake. Mwambie niko mgonjwa, akuje aniangalie. Ukimwambia tu unamuita hivyo, ati hivyo tu anaitwa, hawezi kuja. Sandra aende kwa huyo mama, aende ambie baba yake, unajua mama ni mgonjwa na siku 3 hajatoka kwa kitanda, atakuja.
Sawa. Haina shida, mimi nitajaribu.
Na ukiongea na Sandra tafadhali mwambie maneno ya huko. Sasa kwani anatafuta mama mwingine? Unajua hiyo kitu inaumiza roho.
Unajua labda kitu yenye anafanya Sandra labda anafuata. Unajua mimi kitu najua tulikuwa naambiwanga sana na familia yetu kitambo. Walikuwa wanatuambianga wasichana wanapendanga sana baba na vijana wanapenda mama. Sasa labda Sandra labda hawezi kuwa na ubaya kwa labda kwa upande mwingine, si hata anaenda huko labda juu ya huyo
Pengine anatafuta mama mwingine.
Labda anaweza
Unajua inauma sana wacha Masai, si rahisi, si rahisi,
Unajua labda kitu yenye fanya Sandra kitu nafanya Sandra anaenda huko sana, labda ni kwa vile unajua ako karibu na babake sana. Labda anaenda kwa sababu amemiss baba, labda aenda kumsalimia.
si rahisi, si rahisi. Unaona hata hizi dawa nilikuwa nasema nakunywa, hii maneno ni saa ile mzee ameanza kwenda huko, na ile kitu hata inauma zaidi ni kuona huyu Sandra siku 3 hizo amelala huko. Hiyo kitu inafanya roho hata, lakini najua hii pressure itaisha.
Na sasa mam, mi nataka sasa nataka uniambie mimi kimimi. Wachana sasa mambo na Sandra na Miana. Niambie ukweli tu. Unajua sasa mimi ni kama acha sasa tuassume, unajua for example, ukiwa na kesi kotini, kama uko na makosa ama hauna, mtu mwenye anafaa kujua ukweli ni lawyer. Sasa tufanye hivi. Mimi sitaambia Miana, sitaambia Sandra. Kitu ambacho nataka kujua, mimi niambie tu ukweli, sitaenda kuambia. Uko sure hiyo pesa ya Miana iko?
Mimi siwezi danganya wewe Masai, hiyo pesa iko, hiyo pesa iko. Unaona hawa mama wamekuwa wakirudisha rudisha hiyo pesa. Hiyo pesa itakosa ni kidogo kama 200,000 peke yake. Hiyo pesa ingine iko na shamba iko, hiyo makaratasi yote iko huko huko kwa wakili.
Sawa sawa, haina shida. Mimi ndaenda nizungumze na Miana, lakini pia ukipata muda, unajua ni mtoto wako. Unajua mimi Miana anaweza hata kama mmekosana kidogo pale mme misunderstand, lakini mtoto ni mtoto tu. Venye wewe unajua Miana sio vile mimi namjua. Mimi Miana hatujajuana naye ati kitambo. Miana tumejuana naye juzi tu kwa mtandao pale. So mtu mwenye unajua kutoka the bottom of mtoto wako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unamjua nikitwist mtoto wangu hivi atafanya na vile nataka. Na nikimweka namna hii atafanya venye nataka. Sasa wewe ndio unajua mtoto wako kiundani zaidi vile mimi naweza kumjua. Unaona? Sasa ile kitu utafanya wewe kwanza zungumza na Miana, alafu nami nikipata muda nitakuja nizungumze na alafu after pale tutajua vile tutasaidiana. Lakini mimi kitu naomba tu kama unaweza sema sasa ukubali kumwambia ukweli, wewe mwambie tu ukweli.
Lakini ukimwona mwambie tu ani unblock kwa simu.
Haina shida.
Unajua sasa ameniblock, hata ninajaribu kupiga simu inalia tu ti ti ti. Sasa nikashindwa, kwani shida iko wapi? Mwambie tu acha kuniwekea ti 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 kwa simu.
Haina tatizo. Mimi nitazungumza naye, alafu baada ya pale sasa tuende ukishamweleza, kama itawezekana umkuje utoe labda hiyo statement umuonyeshe, ukuje mwambie pesa yako ndio hii, ama kama itawezekana labda tuende mpaka pale kwa bank umuonyeshe pesa yako ndio hii, ama tuende mpaka pale kwa shamba muonyeshe mtoto wangu shamba yenye nilinunua ndio hii, makaratasi ndio hii, tuite lawyer pale akuje. Basi hapo sasa ndio najua ndio moyo yake itatulia, asema basi kumbe mama nilikuwa namwekelea mambo ya bure. Yeah.
Itakuwa mzuri kwa sababu najua hawa watoto wangu nawapenda na singetaka familia yangu iharibike. Sasa saa ile nazeeka, familia ikiharibika na wasichana ndio wanaangaliaga mama akizeeka, nitaangaliwa na nani?
Haina shida. My people, continue tuning on Maasai Lenana TV na mumeona venye mambo yameenda. Nilizungumza na Miana siku ile na nimekuja pia nimezungumza na mama, na mi nataka nikishamaliza hii maneno at least niache hii familia kama imesimama. Unajua mi natakanga at least tu nikianza kitu, the end of the day nihakikishe kwamba kila kitu iko sambamba. Sasa my friend, continue tuning on.
Asa tuna plan kukutana na Miana, tuende pale kwa shamba, mama atuonyeshe shamba, aonyeshe Sandra pesa yake iko mahali fulani. Na kila kitu mimi Miana aliniambia kila kitu ambayo inafanyika saa hii lazima tuweke kwa kamera. Unajua mama si ati anapenda tukuja na kamera hapa kila siku, tunakuja na kamera hapa tuna record. Lakini Miana ako na sababu. Miana ako na sababu, lakini mama si unajua mimi ndio kazi nafanyanga. Kilisi kufuatilia mambo ya watu, nini kujua familia imesimama mzuri. So usitujudge.
Lakini wewe si mtu wa kupeleka maneno huko nje.
Hapana, mimi tu ni yani mi wakati mtu anakujanga kuni approach aseme Masai, nataka ukuje uchukue story yangu mambo fulani, mambo yangu iko kwa kamera. Sasa ndio unaonanga tunakuja na kamera hapo, usishangae mbona tuna kila siku tunakuja tuna record. Mama, yeah. So my friend, continue tuning on, na wakati tutazungumza na Miana kila kitu mtawaleta live live na mtatuona. Till next time, asanteni sana jamani.